Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na habarini za siku hii ya leo, ikiwa ni Februari 7 ya mwaka 2026, niendelee kuwakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya Kesha la Asubuhi kwa Vijana. Leo tuna somo linalosema dhambi ya kuabudu ndama wa dhahabu. Limejengwa kitabu cha Kutoka sura ya 32 na sura ya 33, na fungu lake kuu linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 32 fungu la 31 mpaka 33. Nalo linasema, Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Tuombe. Asante Baba kwa kuandika majina yetu kwenye kitabu chako. Tusaidie tukupende na tukupe ibada isiyo na mawaa. Tuepushe na yule mwovu na miungu ya mali, vitu, elimu, maoni, chakula na mambo mengine yote tunayoyaweka mbele kuliko wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi Musa akashuka kutoka mlimani. Mungu alimdokeza kwamba wana wa Israeli wameasi. Shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi na kuiacha ile njia, wamejifanyizia ndama wakiabudu na kuitolea dhabihu. Hata hazikuwa zimepita siku 40 toka kusikia sauti ya Mungu akiwaambia amri 10, lakini walikuwa wamesahau. Hili ni fundisho kwetu, tusisahau maagizo ya Mungu na tuwe wanyenyekevu. Musa akasikia sauti za ajabu kama watu wanaoimba, na mara macho yake yakaona sanamu ya ndama wa dhahabu. Yoshua alikuwa amemngoja kwa chini kidogo, naye akafikiri watu wanapigana vita. Kumbe watu walipoona amekawia kushuka chini kwa wiki hizo 6, walimwendea Haruni na kusema, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Inaonekana mzee Haruni alikuwa na udhaifu wa tabia na kuogopa watu. Basi akawaambia wavunje pete zao za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zao na watoto wao na kumletea. Walipomletea akatengeneza sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha, na watu wakasema, huyu ndiye Mungu wao aliyewatoa Misri. Kutengeneza kitu kama hiki kinachukua muda mrefu, na hivyo ni dhambi ya kudhamiria. Haruni akajenga madhabahu na kutangaza kuwa siku inayofuata itakuwa sikukuu kwa Bwana. Mara nyingi walitaka kuabudu miungu inayoonekana. Hilo ni kosa kubwa. Imani inajengeka kwa kusikia neno la Mungu. Imani ni kutochanganya ibada ya sanamu na ya Mwenyezi Mungu. Basi Musa aligeuka na kushuka na yale mawe mawili ya bluu yaliyoandikwa pande zote mbili. Alipoona watu wakicheza na kumwabudu yule ndama wa dhahabu, kwa hasira alizitupa zile mbao mbili, akazivunja chini ya mlima. Kisha akatoa yule ndama wa dhahabu na kumsaga na unga na mavumbi yake akanyunyiza kwenye maji na kuwanywesha wana wa Israeli. Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanyia nini hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Haruni hakuwa na jibu la maana, bali aliomba hasira za Musa zitulie, kujitoa kwenye hatia akisema, wewe unajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya. Akamweleza aliyotokea akijitetea kwamba watu walimpa dhahabu naye akaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu. Sanamu haiwezi kutokea bila kutengenezwa na mtu. Musa akauliza wale walio upande wa Mungu wakae karibu naye, na wana wa Lawi wakaa tayari kukaa upande wake. Siku ile walianguka watu 3,000 kwa upanga kutokana na dhambi hii. Ndama wa dhahabu yawezekana aliwakilisha miungu ya Misri. Fahali ya Apisi aliabudiwa huko Memphis kama mungu wa uhai. Hathor, mungu wa kike wa ng'ombe, aliabudiwa huko Thebes akiwa mungu wa kike wa uzazi, uzuri, upendo na shangwe. Katika Kutoka sura ya 32, watu wakainuka kucheza, ambayo ilikuwa ni hisia za wazi za tamaa mbaya na inaweza kulinganishwa na Hathor. Haruni, kiongozi wao wa kiroho, alikubali maombi yao na kuhalalisha ibada yao, akatangaza karamu ya Bwana.
Ibada hiyo iliyochanganyika ilimfanya Mungu kuwakana Waebrania na kumwambia Musa, watu wako. Lakini Mungu alipokataa watu waliochagua ndama badala ya yeye, Musa anaingilia kati na kuomba kwamba jina lake lifutwe katika kitabu cha uzima. Upendo wa Musa kwa watu wake ulikuwa mkubwa sana, hivi kwamba alikuwa tayari kutoa uhai wake kwa ajili yao. Lakini kuna kifo kimoja tu cha mbadala kinachokubalika kwa Mungu, nacho ni kifo cha mwanawe Yesu. Je, umejaribu maishani mwako kuupatanisha ulimwengu na mazoea yake na ibada yako kwa Mungu? Hapa tunaona matokeo ya hatua hiyo. Mungu angekuwa na watu waaminifu kwake na yeye tu, hata mbingu zianguke kungekuwa na tofauti. Musa alikuwa hana ubinafsi, alijitoa mhanga apotee, bali watu wengine waokoke. Ninaamini Bwana aliona Musa na upendo wa kweli. Hakika tabia ya Kristo itakapoonyeshwa mioyoni mwetu kikamilifu ndani yetu, ndipo yeye atakuja kutudai sisi kama watu wake. Asubuhi yake Musa aliwaambia watu kuwa wametenda dhambi kuu, naye atakwenda kwa Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yao. Kisha akamweleza tena Bwana awasamee dhambi yao, na kama sivyo unifute mimi na kusii katika kitabu chako ulichoandika. Musa alikuwa mfano wa Yesu kwa jambo hili. Ndipo Bwana akamwambia Musa, yule anayetenda dhambi ndiye atakayefutwa katika kitabu chake. Na akamwambia Musa waongoze watu hawa mpaka Kanaani, na malaika wake atamtangulia. Hata leo tunaambiwa kuhusu vitabu vitatu: kitabu cha uzima, kitabu cha kumbukumbu na kitabu cha hukumu. Bwana akawapiga hawa watu kwa walivyoifanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Utii, unyenyekevu, kujutia dhambi na kutubu, kugeuza njia zetu ni muhimu kwa binadamu wote tukipotoka dhambini. Hapa ndipo Walawi walichaguliwa watumike kwa kazi ya ukuhani. Watoto wa kiume wa Haruni, Nadabu, Abihu, Eleazari na Ithamari. Musa alizungumza na Mungu uso kwa uso kama vile mtu anavyozungumza na rafiki. Hajatokea nabii kama Musa aliyemjua Mungu uso kwa uso. Hii haina maana kwamba aliuona uso wa Mungu, bali alikuwa karibu sana na Mungu kiasi kwamba walizungumza kama rafiki wapendwa wanavyofanya. Theophany. Walikuwa karibu sana hata Musa akatamani sana aone uso wa Mungu. Bwana akamwahidi kuwa uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha, umepata neema mbele zangu. Nami nakujua jina lako na nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Musa akataka kujua hili litatokeaje, na Bwana alimwambia apande Sinai, naye atajionyesha kwake. Musa alipanda mlimani akiwa amebeba mbao mbili, zingine alizochonga mwenyewe, maana zile za kwanza zilivunjika. Musa alipoona yote na kusikia Bwana akizungumza, alipigwa na butwa, wala hakushughulika tena kumwangalia, bali akasujudu mbele zake, yaani uso wake ukagusa nchi. Watoto na watu wengi leo wangependa kumwona Mungu uso kwa uso, na ni jambo jema, bali kwa sasa hatuwezi. Lakini kama tukiwa wema na kumpenda Mungu, siku moja tutamwona uso wake na kuishi naye milele, uso kwa uso, hakika pale pale furaha. Sasa ni muhimu tujue kwamba Mwenyezi ni mwenye rehema, mwenye kusamehe, mpole na mwenye kujaa neema na kweli. Mtume Yohana anasema Mungu ni upendo, hivyo tunaweza kumwamini kabisa, japo hatumuoni, ila tunamuhisi yu karibu yetu na tunazungumza naye kwa maombi kila siku tunapoamka, tunapolala na katikati ya siku. Maisha yetu haya duniani yana maana tu pale tunapojitayarisha ili tuweze kuishi naye milele. Ili liwe lengo letu la kwanza kujitayarisha kitabia ili tuishi na Mungu milele, ili tu kukaa karibu yake, kumshika mkono na kuzungumza naye, hata kumkumbatia. Tutaona shida zetu zote hapa duniani ni mbilikimo kwa yale mazuri ya milele aliyo nayo kwetu. Macho hayajaona wala masikio hayajasikia yale ambayo Mungu amemtayarishia binadamu. Roho zetu zitanawiri kwa burudiko, magumu yote yatakuwa yamepita. Mungu ametutayarishia mambo mema na makubwa mno. Mpendwa mtoto au mtu mzima, usikose kuwepo pale chini ya mti wa uzima mbinguni. Hebu liwe lengo lako na ombi lako usiku na mchana kumpenda Mungu.
Hebu tuanze kumwomba Mungu atupatie tabia ya mbinguni, maana kule kama tunapenda kupigana, wizi, ukaidi, uvivu na maovu yote, tutawasumbua wengine, na hata kama tutalazimishwa kwenda, hatutaona raha, maana tutataka kusema uongo na kumchukia mtu, na hivyo vyote kule havipo. Hata hivyo, Mungu akikaribiana na dhambi tu, dhambi huteketea, kwani Mungu ni moto ulao dhambi. Hiyo ni sifa yake. Mwovu ataanza kuteketea mbele zake bila hata kuguswa na Mungu. Tabia na watu ndio vitu pekee tutakavyobeba au kwenda navyo mbinguni na sio vitu. Katika mlima Horebu, Mungu alikuwa ameanzisha agano na watu wake. Mungu kwa upendo wake aliwachagua Israeli kwa tendo la neema, kama vile katika maagano ya awali yaliyofanywa na wazee wa ukoo. Mungu alikuwa tayari amewakomboa Israeli kutoka Misri, na sasa agano lake pale Sinai likawa ni mwendelezo tu wa tendo hilo la ukombozi. Kuna masharti kwa uhusiano huu wa agano. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu. Kutoka sura ya 19 fungu la 5. Kufikia wakati huu, Israeli walikuwa wamejionea matendo ya pekee ya Mungu ya ukombozi. Sasa Israeli walipaswa kuchagua kwenda peke yao au kuchagua kuwa watiifu kwa Mungu na kumfuata popote alipowaongoza. Hapa katika sura hii walionekana wakitenda huduma ya mdomo, maana zilipita wiki 6 tu nao wakajisahau. Je, ni jinsi gani kwetu leo? Je, tunamtolea Mungu huduma ya mdomo kama watu wake na kisha kulalamika na kujaribu kuendelea na maisha yetu bila yeye? Au je, tutajibu kama Israeli yote aliyoyasema Bwana tutayafanya na tusifanye? Kutoka 19 fungu la 8. Mungu anajitambulisha hapa kwa Mungu mwenye wivu. Ilikuwa shauku ya Mungu kule Sinai na pia leo kuwa na uhusiano wa ndani zaidi, ndani kabisa zaidi pamoja na watu wake aliowaumba. Tunaye Mungu anayesamehe na kuanza tena safari mpya pamoja nasi. Haijalishi dhambi ni mbaya kiasi gani, mara tunapoiungama na kuiacha, Mungu hutusamehe. Yohana wa kwanza sura ya kwanza fungu la 8 na la 9. Kwa hiyo tusimruhusu shetani atusumbue kwa kuileta dhambi kwenye kumbukumbu zetu na kutuambia kwamba hatujasamehewa. Huo ni uongo na yeye ni mtaalamu katika hilo. Mungu alipenda sana, Musa alipenda sana kupata neema ya kumwona Mungu uso kwa uso na akamwomba hilo. Akajibiwa, umepata neema machoni pangu, nami nakujua kwa jina lako. Musa akasema, nionyeshe utukufu wako. Hakuna mwanadamu aliyeanguka dhambini awezaye kusimama mbele za Mungu uso kwa uso. Lakini kule kuheshimiana na usafi wa moyo wa Musa kwa wakati huu vilimleta kiumbe huyu na muumba wake pamoja. Je, unataka kuhisi uwepo wa karibu wa Mungu katika maisha yako leo? Weka mbali dhambi zote zinazoweza kukutenganisha naye na umwombe ajidhihirishe katika maisha yako. Mungu yule yule aliyepita mbele ya Musa akiwa amefichwa kwenye ufa wa mwamba anaweza kujidhihirisha kwako, kwani ni Yesu yule yule mwenye neema aliyekuja kukuokoa kutoka kwenye dhambi zako. Naam, ingekuwa vema kwa wazee na vijana kutafakari maneno hayo ya maandiko yanayoonyeshwa jinsi mahali palipotiwa alama ya uwepo wa pekee kwa Mungu panapo paswa kuzingatiwa. Vua viatu vyako miguuni mwako, alimwamuru Musa kwenye kichaka kinachowaka moto, kwa kuwa mahali hapo uliposimama ni ardhi takatifu. Yakobo baada ya kuona maono ya malaika akasema, Bwana yuko mahali hapa na sikujua hapa ni mahali pengine, bali nyumba ya Mungu, na hili ndilo lango la mbinguni. Leo mpendwa msikilizaji, pia nitakuacha na maswali. Swali la kwanza, je, watu walikuwa waaminifu kwa Mungu wakati Musa alipoenda mlimani? Kwa nini walifanya uasi wiki 6 tu toka waliposema watatunza amri zote? Musa alifanyaje alipoona uasi waliofanya? Je, tunajifunza nini hapa? Urafiki wa Musa na Mungu ulikuwaje? Je, Haruni alionyesha uongozi wa namna gani? Lazima tujitenge na ulimwengu, lakini pia watu waweze kutufikia. Jadili sentensi hii ya kuwepo duniani pasipokuwa wa dunia. Swali la mwisho, je, tunawezaje kuwa wema na kuishi bila dhambi? Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa msikilizaji wetu. Mimi ambaye nimekusomea Masimulizi haya naitwa Barnabas Samuel Mlumbulila, na yeye ambaye amekuandalia masomo haya anaitwa Madam Grace Momadi. Hadi wakati mwingine tena, nikutakia siku njema na usikilizaji mwema. Mungu akubariki sana.